Wakati nchi za magharibi zikitafakari juu ya safari ya Rais Xi Jinping kwenda China, lakini wakitafakari kauli ya kwamba wawili hao kwa maana Vladimir Putin pamoja na Xi Jinping kushirikiana katika masuala ya kiulinzi. Watu wa magharibi walitafakari kwamba pengine wawili hao watashirikiana katika vita huko nchini Ukraine, lakini China inaeleza kwamba haipo tayari kushiriki katika vita hivyo, lakini ikisema kwamba Urusi ilishaeleza wazi ina uwezo na inajitosheleza kupambana yenyewe katika uwanja wa vita. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hiki kinachoendelea. Wawili, Urusi pamoja na China, wanashirikiana katika mambo mengi. Maeneo muhimu wanayoshirikiana ni pamoja na maeneo ya kijeshi, lakini katika masuala ya kiuchumi na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na masuala ya diplomasia. Wakati huu wa vita ya Urusi na Ukraine, China ilionekana kukaa kimya kwa maana haikutoa maoni yoyote juu ya vita hivyo, zaidi ikisema haikuegemea katika upande wowote katika mzozo uliokuwa unaendelea. Ingawa nchi hizi kwa maana China pamoja na Urusi ni nchi ambazo zina ushirika wa siku nyingi, lakini wakati huu wa vita wengi walifikiri labda nchi hizi zingeungana baada ya nchi za magharibi kuiunga mkono nchi ya Ukraine katika uwanja wa vita baada ya kupeleka silaha nyingi pamoja na fedha. Kitu pekee ambacho China imefanya kwa Urusi ni kushiriki katika masuala muhimu hasa ya kiuchumi kwa kununua bidhaa muhimu hasa za mafuta pamoja na gesi asilia kuzipeleka huko katika ardhi yake ya China. Sasa hebu tutazame nini China inazungumza katika suala zima la kuisaidia Urusi katika uwanja wa vita huko Ukraine baada ya mataifa ya magharibi kuendelea kumimina ama kutiririsha silaha huko nchini Ukraine. Kwa mujibu wa China, imesema kwamba Urusi ina uwezo wa kukabiliana na hali ya Ukraine kivyake na haihitaji msaada wa kijeshi wa China. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China kupitia msemaji wake Wang Chunying akitangaza siku ya leo Alhamisi. Anasema Urusi ni nchi yenye nguvu pamoja na ukubwa, haihitaji kuungwa mkono na China au nchi nyingine katika uwanja wa vita. Ina uwezo wa kupambana na nchi zote 32 katika uwanja wa vita, akimaanisha kwamba ina uwezo wa kupambana na hata nchi za NATO. Alisema katika mkutano huo akijibu swali sawia la waandishi wa habari wakati akizungumza na waandishi hao kuhusiana na nchi za Magharibi. Mwanadiplomasia huyo wa China alibainisha kuwa msimamo wa Beijing kuhusu suala hili unatofautiana na maoni ya uongozi wa Marekani. Hatutafanya kama Marekani ilivyofanya, ambayo inaipatia Ukraine idadi kubwa ya silaha, alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba katika hotuba yake ya televisheni siku ya leo Alhamisi asubuhi kwamba katika kujibu ombi la wakuu wa Jamhuri ya Donbas amefanya uamuzi wa kuendeleza operesheni maalum ya kijeshi ili kuwalinda watu ambao wamekuwa wakiteseka kutokana na unyanyasaji, mauaji ya kimbari ya serikali ya Kiev kwa miaka 8. Kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza kuwa Moscow haikuwa na mpango wa kuteka maeneo ya Ukraine wakati wa kufafanua maendeleo yanayoendelea. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilihakikisha kwamba wanajeshi wa Urusi hawalengi miji ya Ukraine, lakini wanazuiliwa tu na miundombinu ya kijeshi ya Ukraine inayogonga kwa upasuaji na kudhoofisha, lakini hakuna vitisho vyovyote kwa raia. Aidha, anasema kwamba kwa upande wao wako vizuri katika mapambano dhidi ya wanajeshi wanaoingia na kutoka huko Ukraine. Lakini pia kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kivita Ilya Kusa, mchambuzi kutoka katika chuo cha maendeleo huko nchini Ukraine, anaeleza namna ambavyo nchi ya Uchina inavyoshirikiana kwa ukaribu pamoja na Urusi. Bwana Ilya Kusa anasema kwamba China kwa wakati huu haipo katika mpango wa kuisaidia nchi ya Urusi, ingawa ni rafiki wa kudumu wa nchi hiyo. Na hii ni kutokana na kile inachoamini katika falsafa zake kwamba haiungani ama haiungi mkono upande wowote. Anasema kwa upande mwingine kuna uelewa wa wazi mjini Beijing kuhusu wasiwasi wa usalama wa Urusi, hususan Kukatishwa tamaa kwa Russia na Marekani juu ya dhamira ya NATO ya kutaka kupanua NATO na kuizunguka Urusi kwa kambi za kijeshi na upofu wake wa kuona jinsi hatua hizo zinavyoweza kujitokeza huko Moscow. Vita vya Ukraine vimeleta pigo kubwa kwa usanifu wa usalama na baada ya vita baridi unaotawaliwa na washirika wa Magharibi na kuunda fursa mpya. Hili ni jambo la kufurahisha zaidi kwa Uchina, kwani Beijing imeelekeza juhudi zake za sera za kigeni katika kusukuma kile ambacho uongozi unaona kama mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi wa haki na uwakilishi zaidi. Kwa utaratibu kama huo, Marekani ingepoteza utawala wake wa kimataifa. Lakini anasema kwamba pengine China inatafuta kama kile ilichokifanya Marekani wakati wa vita ya kwanza na ya pili ya dunia, kutoshiriki moja kwa moja katika vita, lakini kushiriki katika namna ya kiuchumi, na hii ilisaidia sana Marekani kukua kiuchumi. Na ndivyo China inavyofanya wakati huu. Haikuingia moja kwa moja kuunga mkono upande wa Urusi, hasa kupeleka silaha kama ilivyofanya Marekani, lakini pia imetazama mbali kwamba kutumia rasilimali ya watu wake ni changamoto, kwani ni wakati sasa kuitumia Urusi katika kujinufaisha kiuchumi, hasa kwa kuuza mafuta pamoja na gesi ambayo yamewekewa vikwazo na nchi za kimagharibi. Ni sawa na kusema kwamba msimamo wa China juu ya vita vya Urusi na Ukraine hauhusiani na Ukraine, bali lazima utazamwe kupitia lenzi ya ushindani wa kijiografia wa China na Marekani. Lakini mustakabali wa Ukraine ni suala la pili, ndiyo maana China haina uwezekano wa kujiunga katika vikwazo vyovyote dhidi ya Urusi. Si kwa sababu Beijing inaunga mkono uvamizi wa kijeshi wa Moscow nchini Ukraine, lakini kwa sababu kukubalika na vikwazo hivyo kungemaanisha kuwasilisha matakwa ya Marekani ambayo hayakubaliki kwa Beijing. Kwa upande mwingine, China inaonekana kuwa tayari kuchukua jukumu la upatanishi wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, lakini ingependa kufanya hivyo kwa usawa na Marekani na Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya, na pengine tu baada ya Beijing kufikia makubaliano na Washington na Brussels. Hili ndilo linaloifanya China ionekane kuwa na utata kuhusu kuunga mkono kwa moyo pande zote mbili katika vita vya Urusi na Ukraine. Hesabu zake za kijiografia na kisiasa husababisha urekebishaji makini wa majibu na ushiriki mdogo, hasa pale nchi za magharibi zinavyotamani kushiriki moja kwa moja katika kumaliza vita hivi kwa njia za amani. Umoja wa Mataifa mara kadhaa umekuwa ukielezea namna ambavyo vita hivi vinagharimu maisha ya watu, lakini kutokana na kile ambacho baadhi ya wachambuzi wanasema ni wakati ambapo nchi hizi za magharibi zinatafuta njia ya kutafuta masoko au kufanya majaribio ya silaha zao, hasa zile ambazo hazikutumika kwa muda mrefu. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu. Zaidi tunatazama jinsi China inavyotazamwa kimataifa katika ushiriki wake wa vita huko nchini Ukraine, lakini wengi wakifikiri labda ingeweza kushirikiana moja kwa moja na Urusi katika kufanya mashambulizi huko nchini Ukraine. Lakini kwa mujibu wa Rais Vladimir Putin, ambaye aliwahi kunukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba nchi hiyo inajiweza na inaweza kutumia rasilimali ilizokuwa nazo kupambana na nchi ya Ukraine pamoja na mataifa mengine ambayo yanashiriki katika vita hivyo. Na imethibitishwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China akisema kwamba bado hawajapata ombi kutoka nchini Urusi kuihitaji nchi hiyo ya Uchina kushiriki ama kuwasaidia kupeleka silaha au vyovyote vile katika swala zima la vita huko nchini Ukraine. Naitwa Adamu Hussein Chawia na hii ni The Hill TV Tanzania katika kipindi chako pendwa cha Ulimwengu wa Siasa. Usisahau kulike, kucomment lakini pia kusubscribe channel yetu hii.